Tunaenda kusoma Mathayo 23, Mathayo 23 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Kisha Yesu akauambia umati wa watu pamoja na wanafunzi wake, walimu wa sheria na Mafarisayo wana mamlaka ya kufafanua sheria ya Musa. Kwa hiyo shikeni na kutekeleza chochote watakachowaambieni, lakini msiyaige matendo yao, maana hawatekelezi yale wanayoyahubiri. Hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani, lakini wao wenyewe hawataki kunyosha hata kidole wapate kuibeba. Wao hufanya matendo yao yote ili watu waone. Huvaa tepe zenye maandishi ya sheria juu ya panda la uso na mikononi, na hupanua pindo za makoti yao. Hupenda nafasi za heshima katika karamu na viti vya heshima katika masinagogi. Biblia inasema hao watu au Mafarisayo na walimu wa sheria wana uwezo wa kufanua ama kufafanua hili neno, wa kufafanua hili neno la Mungu, ila hata wakifanya hivyo, wakiwaambieni sikilizeni na shikeni wanayowaambia, ila msifanye kadri venye matendo yao yalivyo. Mkaangalie matendo yao, kama vile wanasema ndivyo wanafanya, kwa sababu Biblia inasema wengi wanawabebesha wengine mizigo mabegani mwao, lakini wao wenyewe hawawezi weka hata vidole zao katika hiyo mambo. Wengi hawawezi fanya mambo hata jambo lolote katika hayo mambo yote wanayoyasema. Biblia inasema hivi, wao wenyewe wanapenda nafasi za mbele katika hupenda nafasi za mbele ama za heshima katika karamu na viti vya heshima katika masinagogi. Hupenda kusalimiwa kwa heshima sokoni na kupendelea kuitwa na watu mwalimu, na kupendelea kuitwa na watu mwalimu. Biblia inasema hivi, Then Jesus said to the crowd and to his disciples, the teachers of the law and the Pharisees sit in Moses' seat. So you must be careful to do everything they tell you, but do not do what they do, for they do not practice what they preach. They tie up heavy, cumbersome loads and put them on other people's shoulders, but they themselves are not willing to lift a finger to move them. Everything they do is done for people to see. They make their phylacteries wide and the tassels on their garments long.
They love the place of honor at banquets and the most important seat in the synagogues. They love to be greeted with respect in the market places and to be called Rabbi by others. But you are not be called Rabbi. Hupenda kusalimiwa kwa heshima sokoni na kupendelewa kuitwa na watu mwalimu. Lakini nyinyi msiwaite kamwe mwalimu, maana mwalimu wenu ni mmoja tu, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu yeyote baba hapa duniani, maana Baba yenu ni mmoja tu aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja tu, ndiye Kristo Yesu. Aliye mkubwa miongoni mwenu ni lazima awe mtumishi wenu. Anayejikweza atashushwa na anayejishusha atakwezwa. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnafunga mlango wa ufalme wa mbinguni mbele ya macho ya watu. Nyinyi wenyewe hamuingii ndani, wala hamwaruhusu wanaotaka kuingia waingie. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnasafiri baharini na nchi kavu ili kumpata mtu mmoja afuate dini yenu. Mnapompata, mnamfanya astahili maradufu kwenda katika moto wa jehanamu kuliko nyinyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu! Nyinyi mwasema ati mtu akiapa kwa hekalu, kiapo hicho si kitu, lakini akiapa kwa dhahabu ya hekalu, kiapo hicho kinamshika. Enyi vipofu wapumbavu, kipi kilicho cha maana zaidi, dhahabu au hekalu linalofanya hiyo dhahabu kuwa takatifu? Tena mwasema ati mtu akiapa kwa madhabahu si kitu, lakini akiapa kwa zawadi iliyowekwa juu ya madhabahu, kiapo hicho humshika. Enyi vipofu, ni kipi kilicho cha maana zaidi, ile zawadi au madhabahu ambayo hufanya hiyo zawadi kuwa takatifu? Anayeapa kwa madhabahu ameapa kwa hiyo maana dhahabu na kwa chochote kilichowekwa juu yake. Na anayeapa kwa hekalu ameapa kwa hilo hekalu na pia kwa yule akaaye ndani yake. Na anayeapa kwa mbingu ameapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa huyo aketiye juu yake. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnatoza watu zaka hata juu ya majani yenye harufu nzuri,